Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Sahhil alayna umurana kullaha wa 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fi ddin wa 'allimna ma yanfa'una birahmatika ya arhamar rahimin. Waghfir limashayikhina wa man 'allamana wa ta'allama minna birahmatika ya arhamar rahimin. Wakhtim lana bis-sa'adati ya dhal jalali wal ikram. Amma ba'd, tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya ayat za ahkam katika Qur'an tukufu kupitia tafsiri ya mwanachuoni Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni. Tumefika ukurasa 144, al-hukmu thalith, hukmu ya tatu. Ma huwa as-safaru almubihu liliftari, ni safari gani ambayo kisheria inamhalalishia mtu kula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana. Wa amma as-safaru almubihu liliftari faqad ikhtalafa alfuqaha fihi ba'da ittifaqihim ala annahu la budda an yakuna safaran tawilan ala aqwal. Anasema wanazuoni wametofautiana ni safari gani ambayo inamhalalishia mtu kula mchana wa Ramadhani, baada ya kuwa tayari wanazuoni wamekubaliana kuwa safari iwe ni refu. Hiyo wamekubaliana iwe ni refu. Taban urefu unatofautiana, pengine atatuchambulia zaidi na ataeleza maneno ya wanazuoni. Kwa hiyo inshallah tusiutangulie wakati, tusome kilichokuwepo kwanza. Kama kutoka kumepungua kitu nimekiona mimi maeneo mengine, basi inshallah nitakieleza. Qala al-Auza'i, amesema mwanachuoni al-Imam al-Auza'i, as-safaru al-mubihu lilfitri masafatu yawm, safari inayomhalalishia mtu kula mchana wa Ramadhan ni safari ya siku moja. Waqala Shafi'i wa Ahmad, Imam Shafi'i na Imam Ahmad bin Hanbal rahimahumullah, imepokewa kwao wamesema huwa masiratu yaumaini wa lailataini wa yuqaddaru bi sittati ashara farsakhan, bi sittata ashara farsakhan, wakasema kuwa ni matembezi ya siku mbili, yaumaini wa lailataini, michana miwili na usiku miwili, na inakadiriwa ni sittata ashara farsakhan, inakadiriwa kuwa ni farsakh 16. Waqala Abu Hanifa wa Thawri masiratu thalathati ayamin bilayaliha wa yuqaddar bi 24 farsakhan, ni masafa ya siku tatu mchana na usiku kwa muda wa siku tatu, nayo ni farsakh 24. Hujjatul Auza'i, hujja ya mwanachuoni al-Imam al-Auza'i, anna safara aqal min yawmin safaru qasirin qad yattafiqu lilmuqim. Tumeruka eh? Waqala Abu Hanifa wa Thawri, Imam Abu Hanifa tushasoma sasa. Hujjatul Auza'i. Kwa hiyo kataja kauli ya Imam Shafi'i, Imam Ahmad na Imam Abi Hanifa na Imam Thauri pamoja na Imam Thauri, na akataja mwanzo kauli ya Imam al-Auza'i. Sasa anajenga hoja. Hoja gani aliyoitumia mwanachuoni al-Imam al-Auza'i? Anasema anna safara aqalla min yawmin safarun qasirun qad yattafiqu lilmuqim, safari yoyote iliyokuwa chini ya siku moja hii, hata mtu aliyekuwa mkaazi wakati mwingine anaweza akenda.
Walghalibu anna almusafira huwa alladhi la yatamakkan min arrujui ila ahli fi dhalika alyawm, na ghaliban msafiri anakuwa hawezi kurudi kwa siku ile, kwa ile safari yake aliyoenda kwa watu wake. Fala budda an yakuna aqalla muddatin lisafari yawmun, kwa hiyo inapasa kuwa muda wa uchache kabisa wa safari iwe ni siku moja, hata yubaha lahu alfitr, ili ahalalishiwe kuwa ale mchana wa Ramadhani. Hoja ya Imamu Shafi na Ahmad bin Hanbal anna safara ash-shar'i huwa alladhi tuksaru fihi as-salah. Wao wakasema safari ya kisheria ni ile ambayo mtu anaweza kupunguza sala. Wa ndio neno kaa silioni uzuri. Wa taibu al-yawmi al-wahidi yashulu tahammuluhu, na tabu ya siku moja ni wepesi mtu kuibeba akastahimili. Amma idha takarrara at-ta'abu fi al-yawmayn fa innahu yashuqqu tahammuluhu fayunasibu ar-rukhsa. Ama ikiwa ni siku mbili, hapa sasa atakuwa na machofu ambayo si rahisi, ni vizito kuyabeba, anastahiki kupewa ruhusa na kuchukua wepesi. Thaniyan, ma ruwiya an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala ya ahla Makkah la taqsuru fi adna min arba'ati burad min Makkah ila Asfan au Asfan, enyi watu wa Makka msipunguze swala chini ya masafa haya burda nne kutoka Makka mpaka Asfan. Qala ahlu lugha wa kullu baridin arba'at farasikh. Hii burad ni jamu ya barid, na kila barid moja ni farsakh nne, na arba'atu burad itakuwa ni farsakh 16, fayakunu majmuu 16 farsakhan, ni farsakh 16. Maruya an Ata, hoja yao ya tatu thalithan ni riwaya ya Ata annahu qala Ibn Abbas aksuru ila Arafa faqala la, je nipunguze swala ninapokwenda Arafa? Qala la. Faqala ila marri Dhahran faqala la, je mpaka maeneo ya Adh-Dhahran? Akasema la, walakin aksur ila Jidda wa Asfan wa Taif, je kwenye Jidda na Asfan? Akasema huko na uksur ila Jiddata wa Asfan wa Taif. Qala al-Qurtubi, mwanachuoni Imam al-Qurtubi anasema walladhi fi al-Bukhari, na riwaya iliyopokewa katika Sahihi al-Bukhari, wa kana Ibn Umar wa Ibn Abbas yuftirani wa yaksurani fi arba'ati burad wa hiya 16 farsakha, nazo ni farsakh 16. Wa hadha huwa al-mashhur min madhhab Malik rahimahullah, na hii ndiyo kauli yenye iliyokuwa imeshuhurika katika madhhabi ya Imam Malik. Waqad ruwiya anhu annahu qala aqalluhu yawmun wa layla, na inasemekana imepokewa kutoka kwake amesema kuwa uchache wake ni siku moja, yaumun wa laila, usiku na mchana. Wastadalla bihadith la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, si halali, akajengea hoja hadithi hii inayosema si halali kwa mwanamke anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, tusafiru masirata yaumin wa laila illa wa ma'aha dhu mahramin, akasafiri masafa ya usiku na mchana ila awe na mahram yake. Rawahu al-Bukhari. Hujjatu Abi Hanifa wa Thauri, hoja ya Imam Abi Hanifa na Imam Ath-Thauri. Taban hizo alizotaja zote ndio hoja alizozitumia Imam Ahmad bin Hanbal na Imam Ash-Shafi'i. Upande wa Abi Hanifa, wahtaja Abu Hanifa bi anna qawlahu ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu yujibu as-sawm walakinna taraknahu fi thalathati al-ayyam lilijma' ala ar-rukhsati fiha amma fima dunaha famukhtalafun fihi fawajaba as-sawmu ihtiyatan au ihtiyatiyan. Imam Abi Hanifa akataja aya hiyo, faman shahida minkum ash-shahra, atakayekuwa ni mkaazi wakati mwezi unaingia, Basi aufunge. Anasema yujibu saum, hii aya inawajibisha kufunga kwa mtu aliyekuwa mkaazi, si msafiri. Walakinna taraknahu fi thalathati alayam, lakini sisi tukaacha kwenye zile siku tatu, lilijma ala rukhsati fiha, kwa sababu ikiwa wamekhtalifiana kwenye moja, wamekhtalifiana kwenye mbili, inabidi kwenye tatu kwenda juu, hapa itakuwa ijmaa, wote wanakubali. Sawa eh? Kwa hiyo kwa kuwa wote wanakubali kwenye hiyo, sisi tunakwenda kwenye ile ijmaa waliokubaliana. Hii waliotofautiana sisi tumeiacha. Fawajaba itibari thalath safaran shar'iyyan. Kwa hiyo warukhas la tu'lamu illa min ash-shar'i, na rukhsa haiwezi kukisiwa, inajulikana kupitia sheria. Sheria ndio itakayosema hapa pana rukhsa na masafa fulani ndiyo rukhsa. Thaniyan, wahtaja biqawlihi sallallahu alayhi wasallam yamsahu almuqimu yawmun wa layla walmusafiru thalathata ayamin wa layaliha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja katika kupangusa, rukhsa ya kupangusa, akasema aliyekuwa mkazi basi kwa muda wa siku moja usiku na mchana, yani safari za papo kwa papo za usiku na mchana, hizi zote bado anaambiwa mtu kuwa ni muqimu, hajatoka hasa maeneo yake. Lakini siku tatu mchana wake na usiku wake, faqad ja'ala ash-shari'u illata al-mashi thalathata ayyam as-safar, illa ya kupangusa hizo siku tatu imejaliwa ni katika safari. Warukhas la tu'lam, naam, fawajaba, naam, fawajaba itibaru thalath safaran shar'iyyan, ikawajibika tuzingatie kuwa siku tatu ndiyo safari ya kisheria. Tumefahamiana eh? Faqad ja'ala ash-shari' illat al-mashi thalatha ayyam as-safar warukhas la tu'lamu illa min ash-shar'i, na rukhsa hazijulikani ila kupitia sheria. Kwa hiyo sheria imetaja kupangusa na rukhsa imepewa kwa muda wa siku tatu. Kwa hiyo siku tatu ndiyo safari hiyo. Thalithan, wa biqawlihi alayhi salatu wassalam la tusafiru imra'atun fawqa thalathati ayamin illa wa ma'aha dhu mahramin. Vile vile imetaja siku tatu, sawa eh? Kule juu imesema la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir tusafiru masirata yawmin wa layla, lakini hapa imetaja thalathata ayyam. Fatabayyana anna thalathata qad ta'allaqa biha hukmun shar'i, kwa hiyo ikabainika kuwa ile tatu sheria, hukumu ya kisheria imefungamana nayo ile idadi ya siku tatu. Wa ghairuha lam yataallaq fawajaba taqdiruha fi ibahati alfitr, na nyingine hazijafungamana nazo, kwa hiyo ikawajibika kuwa iwe ni kipimo hicho ndiyo sahihi cha kuhalalisha kula. Qala Ibn Arabi fi tafsiri Ahkamu al-Quran wa thabata an nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawmin wa layla illa wa ma'aha dhu mahramin. Amesema Imamu Ibn al-Arabi katika tafsiri ya kwenye kitabu chake cha tafsiri ambayo anaita Ahkamu al-Quran, wa thabata, imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja yawmun wa layla illa wa ma'aha dhu mahram. Wa fi hadith safaru thalathati ayyam, faraa Abu Hanifa anna as-safara yatahaqqaqu fi ayyamin yawmun yatahammalu fihi an ahli wa yawmun yanzilu fihi fi mustaqarri wal yawmu al-awsat huwa alladhi yatahaqqaqu fihi as-sayr al-mujarrad farajulun ihtata wa zada wa rajulun tarakhasa wa rajulun taqassara. Sawa eh? Akasema kwenye hadithi hii pametajwa siku tatu. Imamu Abu Hanifa ameona kuwa safari inafanikishwa katika siku tatu. Yaumun yatahammalu fihi an ahli, siku moja anabeba kuibebea watu wake, na yaumu nyingine katika sehemu atakayoshuka na utulivu wake, na yaumu ya tatu ni awsat, iko kati na kati, nayo ni yatahaqqaqu fihi sayr almujarrad. Hapo tena mtu anapiga hasa, anatembea masafa ya kwelikweli, yani Anatembea masafa kabla hajatoka eneo la watu wake. Akimaliza usiku mmoja au mchana na usiku, hapo sasa atakuwa yuko kati na kati. Kwa hiyo hapo tena anatembea muda wa siku moja usiku na mchana, hapo atakuwa yuko kwenye safari ya kweli kweli. Sawa eh? Kwa hiyo siku ya tatu itakuwa ni siku ya kufika eneo lilokuwa husika. Sawa eh? Kwa hiyo anasema wal yawmul awsat huwa alladhi yatahaqqaqu fihi as-sayr al-mujarrad farajulun ihtata wa zada wa rajulun tarakhasa wa rajulun taqassara. Mmoja akafanya ihtiyat, akaona twende siku tatu zote, mwingine akaona bwana tuchukue ruhusa, mwingine akaona tuchukue hata ile kwa ndogo. Sawa eh? Aqul, anasema mwanachuoni baada ya kuleta akwali za wanazuoni tofauti, anasema yeye sasa, umuru libadati yanbaghi fiha lihtiyat, katika mambo ya ibada tunapaswa kujiwekea akiba. Maanake tunapaswa kufanya vitu vitakavyotuweka sisi pahali salama. Sawa eh? Yaani mfano watu wametofautiana, sasa mtu akitia wasiwasi umetoka udhu au haujatoka, lakini mwanzo alikuwa nao, kwani maji si yapo? Yapo, katie udhu. Kwa hiyo ihtiyat ni kutia udhu tena, akiba ni kwenda kutia udhu tena, sawa eh? Ili kutoka katika ile mvutano. Kwa hiyo anaitia udhu yule ihtata lidini, huyu amejiwekea akiba ya ziada, ametafuta kitu kilichokuwa hakina chembe ya wasiwasi ndio amefanya. Tumefahamiana eh? Walamma thabata anhu sallallahu alayhi wasallam man'i almar'a min as-safar masirata thalathata ayyam, na kwa kuwa imethibiti Mtume sallallahu alayhi wasallam kamkataza mwanamke asisafiri safari ya siku tatu peke yake. Wa thabata yawmun wa layla wa kilahuma fi sahih, na vile vile imethibiti masaa 24 pia akakataza, na zote kwenye Sahih Bukhari. Lidha kana al-amal bi thalath ahwat. Sasa tufate ipi? Siku tatu au tufate siku moja? Jawabu, kauli ya kufata ya akiba ni ipi? Tatu, moja? Tatu. Tumefahamiana eh? Ikiwa inasemwa inawezekana moja ikawa sahihi, mwingine akasema madamu kataja moja alafu masaa 24 na kataja masaa 72, haya 72 sisi tutakuwa hatuna na wasiwasi nayo, kwa sababu haya 24 atakuwa ashafanya nini? Yashaingia. Sawa eh? Sasa kwa kuwa kataja hii na kataja hii, ina riwaya hadithi nyingine inatuonyesha wazi ni kuwa yakiwa masafa chini ya muda huo yatakuwa yako nje. Sasa hii tatu na chini ya tatu, sasa hapa lazima kutakuwa kuna wasiwasi. Sasa kama kuna wasiwasi, bora tuchukue nyingi, tatu. Kama ilivyokuwa kwenye sala, akiba siku zote unachukua nyingi, unachukua kidogo, unachukua kidogo, uchukue nyingi. Sawa eh? Yaani ukitia wasiwasi, hii raka ya tatu ya nne, sawa eh? Huendi kwenye ya nne, unahesabu nini? Bwana, hizi tatu tu, acha niongeze na ya nne, kwa sababu ukichukua ya nne na ikiwa ilikuwa ni tatu sio nne, kwa hiyo ushaleta mapungufu kwenye ibada yako, na ibada inajengwa katika uhakika, na uhakika hapa ni kushusha adadi. Sawa. Lakini katika makatazo uhakika ni kuchukua lililokuwa kubwa zaidi. Sisi tumefahamiana eh? Lidha kana al-amalu bithalath ahwat, kwa maana hiyo kufanyia kazi ile kauli ya siku tatu ni bora. Falaalla ma dhahaba ilayhi Abu Hanifa yakunu arjah, wallahu a'lam. Anasema shekhe, mimi naona kauli ya Abu Hanifa ina nguvu zaidi, Allah ndio mwenye kujua zaidi. Fahamiana eh? Alhukmu rabi. Taban hapa hakutaja yani kiwango, lakini nilichokikuta katika maandishi wametaja kilomita 84. Sasa sijui teknolojia au mazingira ya sasa yatakuwa yana nafasi gani katika vitu hivi? Sisi tumefahamiana eh? Kwa sababu Mtume swalla sallam kasema asisafiri mwanamke fil yaumi masafata yaumin wa laila, sawa eh? Masafa ya kutembea mtu usiku na mchana, sawa eh? Illa ma dhi mahramin minha au zawj. Sasa kuna treni nje huko, achilia mbali ndege, kuna treni ambazo zinatembea kwa muda wa saa moja, unaweza ukaambiwa kilomita 300, sawa eh? 400. Na pengine mtu ameajiriwa, usichukulie kwetu sisi hapa, chukulia watu kama China huko. Ndio kuona mara moja kuna treni inatembea spidi kubwa sana, sijui ilikuwa ngapi, kama 500 kilomita per hour. Alimbadi kiufupi inatembea masafa, yani spidi yake ni kubwa. Na hata ukitizama kwa kwetu sisi, mfano hapa tulipo, sijui lakini kuna baadhi ya maeneo mengine, nchi nyingi tu ambazo zilizokuwa zina masafa kidogo, basi unakuta mtu anakwenda masafa madogo, yani anatumia muda wa saa moja, lakini kakata masafa kilomita ni nyingi, yani kilomita 85 ni jambo la kawaida tu kuzikata kwa saa moja, sio tena thalathata ayamin. Sio tumefahamiana eh? Na taban hikma ya sheria imeweka maksudi kuwa mwanadamu, mwanamke ni mtu wa hishma, sawa eh? Na kiumbe ni dhaifu ambaye anaweza akafikwa na mitihani tofauti, sio tumefahamiana eh? Yaani kubwa ni mwanamke stara na hishma yake, hicho ndio kinachochungwa kikubwa, sio tumefahamiana. Sasa hivi tunakuta wanazuoni wanatoa fatwa tofauti, kwa sababu masafa sasa hivi yamekuwa hayana tena hesabu zile hesabu za zamani. Hesabu zile za zamani kwa sasa hivi hazipo. Yaani mtu anaweza akaingia kwenye ndege, mumewe mfano yupo Nairobi, sawa eh? Sio Mombasa, Nairobi, na pengine kutoka hapa mpaka Nairobi ni saa moja pengine na nusu, wastani kama hivyo. Na mtu amepanda kwenye ndege, just kuingia kwenye ndege tu na kufika kule, sawa eh? Si safari tena inayohesabiwa ya thalathati ayyam, ijapokuwa masafa yake ni makubwa zaidi ya pengine ya kilomita 1000, sawa eh? Au pengine chini ya kilomita 1000 kidogo, kwa njia za anga inakuwa chini yake kidogo, unaweza kuikuta pengine 700 au 600. Sasa ala kulli hal, wanazuoni wanakwenda na uchambuzi mwingi sana. Nilichokikuta kuwa wanazuoni ruhusa ya kupunguza sala wameiweka kwenye masafa ya kilomita 84. Kwa maana hiyo, kwa Zanzibar yetu hii sisi hakuna safari utakayokwenda ukapunguza safari, unless iwe safari hiyo mtu katoka Nungwi kaja zake mpaka hapa, kaja mjini kumchukua mtu, sawa eh? Kenda zake mpaka Makunduchi, sawa eh? Huku kilomita 60 takriban na huku kilomita 65 takriban, kama sikosei, hesabu iko kama hivyo. Na kinachotizamwa ni safari ya kwenda, ile safari moja tu ndio inayotizamwa hizo kilomita, sio kwenda rudi, ni ile moja tu ya kwenda. Wallahu a'lam. Alhukmu rabi', tunaenda kwenye hukumu ya nne. Hal al-iftar lilmarid walmusafir rukhsa am azima? Swala, je, hukukula mchana wa Ramadhan ni rukhsa au ni azima? Sawa eh? Wanauliza swala. Dhaba ahlu dhahiri ila annahu yajibu almarid walmusafir an yuftira wa yasuma iddatan min ayamin ukhra wa annahuma law sama la yujzi'u sawmuhuma Liqauli ta'ala faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, wal ma'na fa'alayhi iddatun min ayamin ukhra, wa hadha yaqtadi alwujub wa yaqulu la laysa min albirri as-siyamu fi as-safar, wa qad ruwiya hadha an ba'd ulama as-salaf. Sawa eh? Nini maana rukhsa na nini maana ya azima? Sawa eh? Rukhsa ni kitu ambacho man shaa sama wa man shaa aftar, au man shaa akhadha biha wa man shaa tarakaha. Sawa eh? Lakini ukisema azima, falaysa lilinsani fiha khiyar, hana sasa yeye chaguo la kuchagua. Ndio maana yake azima. Azima maana yake ni kitu wewe umelazimishwa, huna la mafara laka minha, huna njia ya kukimbia, lazima ufanye tu. Sasa wanazuoni miongoni mwa hao al-Imam al-Dhahiri, ahlu dhahiri hao wao wanasema kuwa mgonjwa na msafiri lazima ale. Kwa nini? Anasema kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa amri, faman kana minkum maridan au ala safarin, atakayekuwa mgonjwa, imethibiti sasa mgonjwa hali yake si nzuri, sawa, au ala safar, au yuko safarini, faiddatu min ayamin ukhra, anatakiwa ale aje kulipa huko mbele. Kwa hiyo wao wamechukua dhahiri ilivyo, sawa eh? Na wakachambua wakasema, wal maana fa alayhi iddatu min ayamin ukhra, analazimika aje kulipa huko mbele. Wa hadha yaktadhi alwujub, na hii ni amri, na amr ina maana ya kuwa ni wajib. Tulisema huko nyuma, al-amru yufidu alwujub illa biqara'in au biqarina, illa pawepo karina. Wakati hapana karina, kwa hiyo inawajibika ale aje kulipa. Na kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa min albirri as-siyamu fi safar, si katika wema mtu kufunga akiwa safarini. Taban hiyo safari iliyotajwa, yani ukishakuwa wewe kwenye safari, kwa maana ya safari, basi natakiwa ule na kula, sio ruhusa, bali ni azima. Sawa eh? Na wanaosema hivyo wanasema mpaka kusali nayo ni azima, sio ruhusa. Na wana hoja ya nguvu sana. Hoja yao ya nguvu wanasema hajapatapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kusali kamili katika safari zake zote, hakuna riwaya hata moja. Wanasema wanazuoni hakuna riwaya hata moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kenda safari halafu lam yajma au lam yaksur au salla tamaman au akasali amezitimiza, hajafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakatafsiri moja kwa moja hii ni azima, na wakasema haifai mtu safarini akatimiza, anatakiwa asali vile vile alivyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakaongezea ile hadithi inayosema sallu kama raaitumuni usalli, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye safari kasali hivyo, hakusali vinginevyo. Tumefahamiana eh? Wadhahaba aljumhur wa fuqahau al-amsar ila anna al-iftar rukhsa. Wanazuoni jumhur ya wanazuoni wa kifiqhi pia katika miji tofauti wamesema ni rukhsa, fa inshaa aftar wa inshaa sam, wakasema anayetaka atakula, anayetaka atafunga. Je, wana hoja? Wastadallu bima yali, wanazo hoja. Hoja zao ya mwanzo nini? Qalu inna fil aya idmaran taqdiruhu fa aftara fa alayhi iddat min ayamin ukhra. Wao wamefanya takdir na wale wamefanya takdiri vile vile, sawa eh? Wale wamesema fa alayhi iddatu min ayamin, na hii inamaanisha kuwa yajibu alayhi aliftar thumma yaqdi iddata ayyam aliftar, sawa eh? Lakini hapa wakasema takdiri ya maneno faman kana minkum maridan au ala safarin fa aftara, wanasema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaonyesha hapa takdiri ya kilugha iko hivi: aliyekuwa ni mgonjwa au msafiri halafu akala kwa sababu ya safari au ya ugonjwa, fa alayhi iddatu min ayamin ukhra, sawa eh? Wakajenga hoja wa huwa nadhir qawluhu ta'ala, hii inafanana na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqul nadrib bi'asaka Alhajar fanfajarat. Sawa eh? Faqulna drib biasaka alhajar, tukamwambia piga kwa bakora yako, lipige hilo jiwe. Fanfajarat, likapasuka. Takdiri ya maneno kuwa Nabii Musa baada ya kuambiwa lipige, tumia bakora yako, fadarabaha, akalipiga, au fadaraba, akapiga, fanfajarat, pakapasuka ile michirizi, minha 12 aina. Sawa eh? Kwa hiyo takdiri fadaraba fanfajarat. Wakadhalika faman kana minkum maridan au ala safarin, sawa eh? Faaftara faiddatu, faaftara faiddatu, sawa eh? Na mfano faman kana minkum maridan au bihi adhan min ra'sihi fafidyatun. Hii fafidyatun hapa ay fahalaka fa alayhi fidyatun. Walidmaru fi lquran kathirun la yunkiruhu illa jahil. Na idmar kama hizi kwenye Quran za baadhi ya maneno kufupishwa yakaondoshwa ni nyingi sana, sehemu nyingi sana, mifano inaweza katolewa mingi sana, na hakanushi hayo ila aliyekuwa jahil, mkaidi tu au muanid. Sawa eh? Ilikuwa uzuri hapa kusema muanid, manake jahili mtu ni mjinga, lakini kuna wengine anakuwa muanid. Sawa eh? Au jahilun au muanidun, au pengengezewa au muanid, ima hajui ima ni mkaidi. Sawa eh? Au jahidun, au mkanushaji, hataki tu kukubali ukweli, hataki kushindwa. Sawa sawa na Firaun, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, walikanusha tu kwa ule ukanushaji wao wa ukorofi tu, lakini nyoyo zao zilikuwa zina yakini 100% hichi sahihi, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni miujiza sahihi. Walijua hasa kama alivyojua Abu Jahal na wenziwe, walijua hasa na Walid ibn Mughira na wengineo, walijua kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ni mtume wa haki, lakini wakakataa. Dalili yao nyingine, wastadallu bima thabata an nabii sallallahu alaihi wasallam bil khabar almustafid annahu sama fi safar. Halafu iko dalili ya kuwa kuna hadithi tena, hii khabar, yani hiyo hadithi mustafid imeenea sana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa safarini amefunga. Sawa eh? Wa bima thabata an Anas qal safarna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan falam ya'ib as-saimu 'ala al-muftiri wala al-muftiru 'ala as-saim. Tulisafiri sisi masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mwezi wa Ramadhani, yule aliyefunga hakumwaibisha na kumdharau yule aliyekula. Ah, we mroho kweli bwana, wewe kustahimili bwana, mwezi wa Ramadhani apoteza fadhila. Hakuna aliyesema hivyo, sawa eh? Wala almuftiru as-saima, wala aliyekula hakumwaibisha yule aliyefunga. Yani wewe unataka kujifanya shekhe mkubwa, ushapewa ruhusa, alafu wewe unataka kujifanya mcha Mungu. Hakuna huyu alimlaumu huyu wala huyu alimlaumu huyu, kila mmoja alifanya ule wepesi wake tu. Tumefahamiana eh? Kwa maana hiyo hoja ya hapo kuwa funga katika safari kuwacha ni ruhusa na sio azima. Tumefahamiana eh? Waqalu inna almarada was-safar min mujibati al-yusr shar'an wa aqlan. Hoja yao nyingine wakasema kiakili na kiuchambuzi wa mambo ya kisheria kuwa maradhi na safari ni miongoni mwa vitu vyenye kuwajibisha uwepesi wa kisheria na wa kiakili, kuwa huu ni wepesi. Fala yasihu an yakuna sababan lilusr. Kwa hiyo kama ni wepesi umewekwa huo, haijuzu kuwa ile ruhusa ikawa ndio sababu ya kupewa watu uzito kuwa lazima ufanye hivi.
Wa amma ma stadalla bihi ahlu dhahiri min qawlihi sallallahu alayhi wasallam laysa min albirri as-siyam fi safar, fahadha waridun ala sababin khas, wa huwa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ra'a rajulan yudallal wazihamu alayhi shadid. Wanasema hii hadithi kweli ni sahihi, imesemwa kuwa sio katika wema kufunga kwenye safari, lakini kulikuwa sababu, kuna sababu maalum, sawa? Ijapokuwa kuna kaida ya wanazuoni wanasema alibratu bi umumi al-lafdhi la bi khususi as-sabab, lakini anasema sababu ipo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu kafunikwa, yudhallal, kafunikwa juu, alishamchosha, amefunikwa, yani amefunikwa hivi kivuli, amewekewa kivuli, wamemtafutia kitu angalau kama kivuli.